Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin. Fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Watukufu Islam, nanyi ambao mnaendelea kuzifuatilia darsa zetu za fiqhi, kitabu ni Matnu Safinati Naja au maarufu kitabu cha Safina, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaendelea katika faslu inayohusiana na nguzo za saumu. Saumu kama saumu ina nguzo zake, na nguzo ni mambo ambayo lazima yapatikane ndani ya ile saumu ili saumu iweze kuwa sahihi na kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun, kipambanuzi. Arkanuhu thalathatu ashyaa, nguzo za saumu ni mambo matatu. Arkanuhu, nguzo za saumu, thalathatu ashyaa, ni mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo ni nguzo, Sheikh anasema niyatun, ni kutiania, laila, wakati wa usiku, likulli yaumin, kwa kila siku, fil fardhi, katika funga ya fardhi. Niyatun ni kutia nia, laila, wakati wa usiku, likulli yaumin, kila siku, fil fardhi, katika funga ya fardhi. Kwa maana Sheikh anatuambia nguzo ya kwanza ni kule kutia nia, moyoni mwako ipite kwamba nawaitu sauma ghadin an adai faradhi shahri Ramadan au saumi shahri Ramadan imanan wa ihtisaba liwajhi llahi alkarim. Kwa maana ndani ya moyo wako ipite, hata kama ni Kiswahili, kwamba kesho nakusudia kufunga saumu ya Ramadhani lillahi, kwa ajili ya Allah. Na hii nia utaiweka mara tu baada ya jua kuzama, tayari pale siku ishaingia kwa ajili ya kesho kunafunga, unatia nia kufunga funga ya faradhi, ulale na nia kabla ule muda wa kuanza kufunga, uwe tayari umeshakusudia moyoni mwako kwamba kesho mimi nafunga funga ya faradhi hii. Maana yake katika funga ya faradhi. Katika funga ya sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inafika saa 4, saa 5 hajala kitu, hali ngumu. Tunajua Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipitia hali ngumu za kimaisha pia. Kigezo chetu huyu. Inafika wakati ndani hamna kitu, nyumba ya mke wake hakuna kitu, basi Mtume ananuia kufunga, na hiyo ni funga ya sunna. Funga ya sunna hata ikifika asubuhi saa 3, saa 4, tumboni hujatia kitu, hujanywa kitu, hujafanya jambo la kufunguzisha, basi wewe unaweza kutia nia ukafunga hapo hapo. Lakini ni funga ya faradhi, basi ulale na nia yako, yani nia iwe ni kabla ya ule muda wa kuanza saumu. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Watarku muftirin, na kuacha kula, kukiacha kila chenye kufunguzisha. Watarku muftirin, tuseme sio tu kula, watarku muftirin, na kuacha chenye kufunguzisha. Dhakira, hali ya kukumbuka, maana yake sio kusahau. Kwa kusahau itasameheka, lakini dhakira, hali ya kukumbuka, ule kuacha chenye kufunguzisha, kukiacha chenye kufunguzisha, dhakira, hali ya kukumbuka, Yani unakumbuka, kwa maana kinyume chake hivyo itakuwa haichukuliwi. Maana kama mtu kasahau, hiyo ni habari nyingine. Mukhtara, kwa khiari, maana yake ni kwamba iwe kaacha kula kwa khiari yake, kaacha kile chenye kufunguzisha kwa khiari yake. Kinyume chake ni nini? Kutenzwa nguvu, kulazimishwa. Mfano, Mungu atuhifadhi, limekuja jeshi la kijahil, majahili wakakulazimisha na bastola na bunduki kwamba kula ili tu wakudhalilishe katika Uislamu wako, kula lazima ule kitu hicho, usije ukasema mimi hapa kwa ajili ya Allah nakaa hivi sili lolote. Hapana, wewe kula, umelazimishwa, umetenzwa nguvu. Linda usalama wako, kula.
Na wakishaondoka watu wale, funga yako iko pale pale, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulitenzwa nguvu. Lakini hapa tunazungumza mukhtara kwa khiari, hapa tunazungumza kwa khiari, kuacha chenye kufunguzisha kwa khiari, Ghaira jahilin, si kwa kutokujua. Ghaira jahilin, sio kwa mwenye sio kwa mtu mjinga. Ghaira jahilin, sio kwa mtu mjinga. Mjinga maana yake ni kinyume cha mtu mwenye kujua. Maadhurin, mwenye udhuru. Maadhurin, mwenye udhuru. Ghaira jahilin, sio kwa mtu mjinga, sio kwa mtu mjinga. Maadhurin, mwenye udhuru. Maana yake ni kwamba kama mtu katokea ni mjinga, hajui, hana elimu, labda kasilimu karibuni, ndio mwenye udhuru huo, huyo basi anaweza akaja akaambia, mbona unakula? Alikuwa sijui, tukamwona kwamba hajui, basi huyu itakuwa anaweza akachukulika akasameheka. Lakini kinyume chake mtu mwenye kujua kabisa hana dharura akala kwa makusudi, huyo itakuwa kipengele hichi kimemfunga nguzo kaikosa. Kwa hiyo hawa tuliowataja, maanake wawe katika hali hizi, kuacha kile chenye kufunguzisha hali ya kuwa kakumbuka mwenyewe, maanake hajasahau. Mukhtara maanake kwa khiari, hali ya kuwa hajatenzwa nguvu. Ghaira jahilin, sio mtu mjinga. Maadhuri, mwenye dharura, maanake huyu hayumo. Mtu mjinga mwenye udhuru ni mtu ambaye hana elimu, lakini kuna dharura. Kwa nini hana elimu? Sio walimu wamekuzunguka ulipo, halafu wewe unajinasibisha, mimi bana sijapata kusoma, sijui hili. Hujui mambo ya kufunguzisha wewe na wakati walimu wamekuzunguka. Hapana, wewe utakuwa huzingatiwi. Wasaimun, hiyo ni nguzo nyingine. Haya maelezo yote tuliyopita, tarku muftirin, dhakiran, mukhtaran, ghaira jahilin, ma'dhurin, hii yote inahusiana na kitu kimoja tu, nguzo ya pili, yani kuacha chenye kufunguzisha, na haya yamefungamana kuelezea zaidi tu. Lakini nguzo ya tatu ni hii wasaimun, na yule mwenye kufunga. Nguzo ni yule mwenye kufunga, wasaimun, na mwenye kufunga, hiyo ni nguzo pia. Awepo yule mwenye kufunga, wasaimun, na mwenye kufunga. Inshallah, hiyo ndio fasulu yetu ya leo, nguzo za saumu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe fahamu tuweze kufunga vile anavyotaka kama alivyokuwa akifunga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.